Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia Zulfa Thabit Kasim almaarufu Zuu au Zuena mwenye umri wa miaka 28, Myao wa Kijitoupele kwa tuhuma za kupatikana na noti bandia. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika taarifa za kila juma, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Juma Haji amesema jeshi hilo lilipata taarifa kutoka kwa vyanzo vyake zilizohusu mtuhumiwa huyo kujihusisha na vitendo vya utapeli kwa kutumia fedha bandia na kumfuatilia, na kwamba baada ya kufanya upekuzi nyumbani kwake huko Kijitoupele walifanikiwa kukamata noti hizo.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kupatikana na fedha noti za bandia, na mwanamke huyo na Zulfa Thabiti ambaye ana umri wa miaka 28, ni Myao, ni mkazi wa Kijitoupele, kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6:30 za mchana huko maeneo ya Kijitoupele yaliyoko wilaya ya Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi B mkoa Mjini Magharibi hapa Unguja, kwamba jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo mwanamke Zuena au jina jingine Zulfa anajishughulisha na vitendo vya utapeli kwa kutumia fedha za bandia, kwa maana ya kwamba noti bandia, na utapeli anaofanya ni ule wa kuwalaghai watu kwamba mtu akienda kwake anaweza akamtengenezea dawa ambayo itamfanya aweze kupata pesa nyingi. Wewe unaenda pale unaacha fedha kwako, anakulaghai kwamba baada ya muda fedha zako zitaongezeka. Kwa hiyo amekuwa akitumia mbinu hizo za kilaghai kwa kutumia pesa bandia, ikiwemo ni pesa za Kitanzania pamoja na fedha za kigeni, dola za Kimarekani. Kwa hiyo baada ya jeshi la polisi kupata taarifa hizo, alikamatwa huyo mtuhumiwa na kwenda kupekuliwa nyumbani kwake. Kwa hiyo katika upekuzi huo ameweza kupatikana na fedha ambazo ni mabunda matano ya noti za shilingi 5,000, noti 9 za shilingi 2,000, na fedha hizo zote za Kitanzania zikiwa na thamani ya shilingi 680,000. Lakini pia amekutwa na mabunda mawili yakiwa na ya dola za Marekani 100 100 ambazo zina thamani ya dola 300, kwa maana ya kwamba hizo ni fedha za kigeni na zote ni feki. Na kwamba anachokifanya huyu mtuhumiwa kama inavyoonekana, anaposema haya mabunda matano ya hizo dola ya shilingi 5,000 ni kama noti ya shilingi 5,000 na huku 5,000 imefungwa kitaalamu zaidi. Sasa ndani yake huku ni karatasi ambazo zimekatwa kiutaalamu zaidi. Kwa hiyo hapo unakuja kukuta juu ni hizi noti ambazo nazo ni feki na ndani yake. Kwa hiyo hawa wananchi nao akienda kichwa kichwa anajikuta kwamba anakuwa ametekwa.
Taarifa za tukio hilo la utapeli tuliliripoti KTV TZ Online katika simulizi ya wanajamii waliotapeliwa, habari ambayo imepewa kichwa cha habari kilichosomeka Masikini walichofanyiwa wadada hawa huko Meli Nne Zanzibar ni huruma tupu, na ingali inapatikana miongoni mwa taarifa zetu. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.